Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ni kilio cha muda mrefu kwa wasanii na wadau mbalimbali wa sanaa nchini Tanzania, haswa kuhusiana na swala zima la sehemu ambayo wasanii watapata nafasi ya kufanya matamasha yao au maonesho fulani ya kiburudani ambayo yataweza kuwa safe zaidi na ambayo yanaweza kutumika muda wote. Na eneo hilo linafahamika kwa jina la ARENA. Ni sehemu fulani ambayo let's say msanii anataka kupiga show, tuzo fulani zinataka kutolewa, hii ni sehemu ambayo huwa inatumiwa sana na tuzo nyingi zinatupita Tanzania kuja kufanyika Tanzania ni kutokana na kutokuwa na hiyo sehemu ambayo inaweza ikachukua watu wengi na inaweza kuwa customized kwa namna ambavyo waandaaji wenyewe wanataka, kama ambavyo unaona kwenye matuzo makubwa kama BET au Grammy, tuzo nyingi of course ulimwenguni kumekuwa kuna maeneo fulani ambayo yametengwa ambayo jukwaa linaweza kudesigniwa jinsi ambavyo wao wanataka, lakini pia mashabiki wengi wanaingia kuhudhuria kutazama hiko ambacho kinakuwa kimeandaliwa hapo. So moja kati ya watu ambao wamepiga kelele kuhusiana na swala hilo akiwa bungeni jijini Dodoma ni mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki anayefahamika kwa jina la Hamis Taletale aka BABUTALE, ambaye pia ni manager wa Diamond Platnumz. Wakati akichangia bungeni hapo, BABUTALE amezungumza maneno haya hapa ya kuhusiana na swala zima la ARENA, na akasema kwamba wasanii wanamfahamu kwa utambulisho wa kufunga mvua, kwa sababu wamekuwa wakifanya hivyo ili mradi tamasha liweze kwenda vizuri au maonesho fulani yaweze kwenda vizuri, basi inabidi afunge mvua, atumie mbinu fulani za Kiswahili zaidi ili mvua isinyeshe, mwisho wa siku tamasha lao liweze kufana. Na yote haya yanatokana na kuto kuwepo kwa ARENA nchini Tanzania, ARENA kubwa ambayo inaweza kuchukua watu wengi. Na BABUTALE amesema kwamba tunaofanya burudani za viwanjani tumekuwa tukipiga sana simu babu zetu vijijini wazuie mvua. Katika hotuba ya waziri sijaona akisema ujenzi wa sports arena. Hakuna msanii asiyejua kama mimi ndiye naongoza kufunga mvua. Waziri, naomba unipunguzie hii kazi. Mbunge huyo BABUTALE amefunguka hayo. So BABUTALE hapa anaweka wazi kwamba hata wasanii wenyewe wanafahamu kwamba yeye ikija kwenye swala zima la kufunga mvua basi yeye ndio huwa anahusika zaidi, masuala fulani vya kishirikina, masuala ya kitamaduni zaidi. BABUTALE anasema kwamba anataka apunguziwe hii kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa miaka mingi sana kwa serikali kujenga ARENA kama vile ambavyo Rwanda wamefanya. ARENA, unajua vitu vingi vinaweza vikafanyika, michezo let's say kama kikapu inaweza kufanyika kwenye ARENA, vitu vingi let's say kwenye masuala mazima ya tuzo zinaweza zikatolewa zika accommodate watu wengi sana ikiwa tutakuwa na ARENA. Masuala ya kufanya show viwanjani alafu mwisho wa siku mvua inanyesha mnaanza kupiga simu watu vijijini, sio poa. So BABUTALE amezidi kuisisitiza serikali kwamba ni muda sahihi sasa wa kuweza kujenga ARENA ili wasanii wetu waweze kutuonesha kitu walichokuwa nacho pasipo kuhofia masuala mazima ya mabadiliko ya hali ya hewa kama mvua, jua kali, au sio? Mimi ni Ricky Kisalala sana Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupa update mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Bye bye.